Masaa machache yaliyopita hapa Tanzania ilikuwa ni saa 7 kamili usiku, lakini kule Morocco ilikuwa ni saa 4 kamili usiku. Simba Sports Club aliweza kupoteza, alipotea, aliloa mabao 3-1. Performance ambayo alionyesha Simba, goli ambayo alipata Simba tukilinganisha na mchezo ambao ulipita hapa kwa Mkapa, ulionaje mechi ya jana?
Kwanza ilikuwa ni mechi tofauti. Mechi ya kwa Mkapa, manake malengo ya mechi yalikuwa ni tofauti na malengo ya mechi ya kule Casablanca. Ilikuwa mechi tofauti. Mechi ya hapa Simba aliingia kwenda kuataki, kwenda kutumia nguvu ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo aliingia na approach ambayo ilimfanya aweze kuadhibiwa kiurahisi kuliko mechi ya jana. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa maana ya performance jana Simba walikuwa na ubora mkubwa kwa sababu kwanza waliingia wakijua wanakutana na timu ya namna gani. Waliingia wakawaheshimu Raja, wakacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Ulikuwa unaona wakati mwingi wa mchezo timu ikiwa inashambuliwa ina watu 8 mpaka 9 nyuma, wakiwa wanalinda vizuri, walifunga mianya na kupelekea Raja wapate wakati mgumu kuweza kupata matokeo. Ndio unaweza ukaona hata magoli ambayo yamepatikana ni makosa ya mtu mmoja mmoja, sio makosa ya kimfumo. Goli la kwanza unaweza ukaona katika mazingira ambayo alikuwa ufikirii lingeweza kutokea, Onyango anakosea, bad timing kwenye mpira inatokea kwa sababu ana mshambuliaji ambaye anaweza kutumia akaenda ana score goal. Goli la pili katika mazingira pengine Onyango angeweza kuopti kutoa mpira nje iweze kuwa kona, lakini kwa bahati mbaya akajikuta ana delay na kuweza kumruhusu mshambuliaji kuweza kuingia, anakwenda anamfanyia obstruction, inakwenda kutokea ile penalty, wanaadhibiwa the same na goli la tatu. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kwa maana ya team wise, kwa maana ya mikakati ya kitimu walifanikiwa kuweza kupunguza zile njia ambazo Raja wamekuwa wakizitumia kuweza kupata matokeo, lakini mwisho wa siku wakaja kuadhibiwa na makosa ya mtu mmoja mmoja na matokeo yakaenda kuwa 3-1. Na hata jana Simba wanafanikiwa kupata goli katika ardhi ya Morocco, na pengine inaweza kuwa ndio timu ya kwanza kutoka kwenye ukanda kufanikiwa kufunga goli katika hatua hii Morocco. Sio kitu kirahisi kupata matokeo pale, lakini unaweza kuona kuna wakati walikuwa na ataki, walikuwa na wanadominate katikati, wakina Chama, Mzamiru Yassin, ulikuwa unaona wakina Baleke. Kwa hiyo jana wacheza vizuri, lakini ambacho kimewakosti walikutana na timu bora. Unajua kuna wakati, sio kila wakati ambao unakuwa unapoteza basi umecheza vibaya, hapana. Unaweza ukacheza vizuri kwa kiwango cha juu, ukafuata maelekezo ya mwalimu kwa 100%, lakini ukakutana na timu iliyo bora zaidi yako, ukaadhibiwa kutokana na ubora wa mpinzani wako. Kwa hiyo jana Simba kapoteza, si kwamba kacheza vibaya, lakini amepoteza kwenye mechi ambayo alikutana na timu bora zaidi yake, ndio maana akaenda akapoteza mechi.
Asante sana. Tutamzungumzia Joash Onyango pamoja na Jean Baleke, lakini kabla ya hapo, jana Simba Sports Club kama ulivyosema alikuwa katika performance nzuri, matokeo yamemkataa. Nimeona pale katika shot of target alipiga zaidi ya 7. Huyu Raja alipiga 14. Shot on target Raja alipiga 4, 3 zikaingia nyavuni. Simba akapiga 2, shot on target akapata 1. Hii inatafsiri nini kimpira katika mchezo wa jana?
Unaweza kuona kwamba kwanza inakwenda kuonyesha aina ya wachezaji ambao uko nao. Ujue siku zote mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa. Ndio nimeshakwambia kwamba lile goli la kwanza ambalo alifunga yule Morocco ni goli ambayo Hamza Kaba, si goli rahisi kuweza kufunga. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wana hizo tabia, watu ambao hawahitaji full chance kuweza kuscore, even half chance. Maana ile ilikuwa ni half chance, ilikuwa ni nusu nafasi ambayo hata mtu pale angesema angekosa huwezi kumlaumu. Angeweza kwenda kujatouch kwenye mwili wa Onyango ili pengine aweze kutafuta adhabu kubwa kwa maana ya penalty. Unaona, angeweza hata kukosa mpira, huwezi kumlaumu sababu ilikuwa yupo katikati ya walinzi, umepigwa mpira wa juu, hauna mwenyewe, mnauania. Lakini angalia movement yake, angalia timing yake, kosa dogo la Onyango kuweza kupitia kushoto, yeye linamfanya anakuja anaingia ndani na kumweka Onyango nje, lakini wakati huo anaangalia goalkeeper anapiga mpira kwa mujibu wa sheria uingie wavuni. Yaani yule mpira ameukomba tu kuingiza wavuni. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kuwa na wachezaji wakubwa ambao unaweza kuwatumia kwenye mechi kubwa. Hawahitaji full chance waweze kuscore. Nafasi ndogo tu. Ukiangalia goli la tatu lililofungwa lile, uweze kuona rahisi. Lakini just imagine ile mpira ulivyopigwa na alivyo uset na mguu wa kulia anapopiga na mguu wa kushoto kwenye engo ambayo goalkeeper yupo na unaingia, unagundua ni aina ya mchezaji gani ambayo yuko na pale ndio tunapokwenda kuona utofauti kati ya wachezaji wetu kwenye timu zetu na hizi timu kubwa. Ndipo tunakwenda kuona tofauti kwamba kwa nini mpaka leo hii hatujaingia finali au nusu finali ya hii michuano. Ni maeneo kama hayo. Tuache tu hizi mambo mengine tunayozungumza, tuache hizi propaganda na politics na nini vitu vingine, lakini hizi mechi ndio zitakusaidia kuweza kuona je, tupo kwenye level gani ya ushindani kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ili uweze kufikia viwango ni lazima uwe na watu kama wale. Mtu ambaye yani mechi imekuwa ngumu, Chance ndogo anaweza kuitumia. Unaweza kuona katika nafasi 4 wametumia 3. Maana kama wangepata nafasi 7 wangetumia 6 au 7 zote, unaona? Kwa hiyo unaweza kuona jambo kama hilo ambalo kwa sisi hapa kuna wakati inakulazimu upate nafasi 7 ili uweze kutumia ngapi? 2. Kwa hiyo hiyo inakwenda kutoa utofauti wa wachezaji, tabia zao, malengo yao, lakini malengo ya timu kwa ujumla wanaweza kitu gani. Ukiwaona timu kama Raja Casablanca ni kama ilivyokuwa Tanzania hapa kwenye Simba na Yanga kwenye swala zima la ligi. Kila msimu unavyoanza malengo yao yote ni kuchukua bingwa. Yaani Simba na Yanga haingii kwenye ligi ya Tanzania kwamba anakwenda kwa nafasi ya pili. Ni kwenda kuchukua bingwa. Kwa hiyo hata hizi timu nyingine Raja unaozungumzia Wydad, inapoanza msimu wa michuano ya klabu bingwa, msimu wa kombe la shirikisho, mawazo yao ni kucheza finali kuchukua bingwa. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti. Wakati Simba na Yanga atakwambia tunawaza makundi, tunawaza robo finali, nusu finali, kwa sababu bado wanajiona kwamba hawatoshi kwenda kwenye vile viwango vikubwa. Lakini leo Raja, why not kwamba asiingie finali? Kwa nini asiingie robo finali? Kwa nini asiingie nusu? Wydad Esperance Tunisia, ukiangalia Mamelodi ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio taratibu tunaenda, kwa hiyo nafikiri mdogo mdogo tutafikia tu na sisi kule ambako wao wameweza kufikia.
Of course mjadala umezidi kuwa mrefu, lakini tumalizie malizie. Jana Simba amepata nafasi mbili, nafasi moja wameitumia. Mwamba kabisa kabisa Jean Baleke ameweza kupata nafasi ambayo ilipotea potea ile, mtu akaingilia akapewa Saido, kaekewa Baleke, kaichop kidogo tu mpira ukaingia kamba, nao alifanya makosa. Baleke ametumia vizuri. Anatafsiri nini Baleke kwamba ni striker wa namna gani? Kwa sababu kwenye matukio muhimu yale anakuwa ipo katika zile nafasi nzuri.
Kuna siku nilizungumza kwamba unapozungumzia kwa maana ya klasi ya Baleke, no doubt ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao washa prove kwenye soka la Afrika. Washa prove akiwa na timu kubwa, na sio timu kubwa tu, timu kubwa wakati ambao inafanya makubwa barani Afrika. Kikosi cha TP Mazembe kinakwenda michuano ya klabu bingwa dunia, wanacheza na Inter Milan, nafikiri kwa ni finali, alikuwepo Baleke kwenye kikosi yupo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa namna gani. Amecheza kwenye national team ya Congo akiwa anaanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao akiwa kwenye ubora wake hauhitaji kuwa na maswali dhidi yake. Lazima atakupatia kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo nitaka kuzungumza kwamba muda mrefu alikuwa hatumiki, alikuwa amekosa match fitness, ikafanya pengine asiweze kuwa fiti. Simba wamemuona, wameamini kwenye kile ambacho anacho, wameanza kumwamini, ana train, anaingia taratibu. Kwa hiyo ninaamini akifikia kwenye robo tatu ya kile ambacho alikuwa anacho, ni miongoni mwa washambuliaji wakubwa ambao hahitaji nafasi 4. Unaweza kaangalia magoli mengi ambayo anafunga ni nafasi chache anazozipata anazitumia. Ni miongoni mwa watu ambao yani hahitaji umpe nafasi 5. Ukimpa nafasi 5 ana uwezo wa kuconvert zote 5 akazifunga au akafunga 4. Kwa hiyo ni washambuliaji wazuri, anachokosa tu bado ile fitness yake haiko vizuri. Kuna wakati anamisi kutengeneza uwiano ulio sahihi kwenye timu. Naona wakati mwingine mwalimu pengine ana opt kuto kumtumia kwa sababu wakati kwenye timu lazima uangalie unatengeneza uwiano. Tulikuwa tunashambulia tunakuwa tuna namba inayofanana kwenye ushambuliaji, tulikuwa tunalinda tunakuwa tuna namba ambayo inashambulia kwenye ulinzi. Sasa kuna wakati anakuwa hana msaada zaidi kwenye kulinda na kujikuta timu kama inakutana na timu ambayo pengine mpo 50 kwa 50, timu ambayo pengine imewazidi 5% mbele, anakuwa hakupi kitu kizuri kwa sababu utamuona pale ambapo timu itakuwa ina mpira na inakwenda kwa attack, lakini timu ikiwa ina mpira maana kuna gap ambayo atakwenda kuisababisha mkajikuta mnaadhibiwa. Kwa hiyo endapo tu ataweza kukirekebisha hiko, ni kama ambavyo ilikuwa kwa Lomalisa kipindi kile. Sio kwamba alikuwa ana control nzuri, ana chenga, lakini alikuwa ana delay. Yani akiwa na mpira unamwona namba 3, lakini timu ikinyang'anywa mpira humuoni kwenye eneo lake na watu wanatumia njia, Yanga wanaadhibiwa. Kwa hiyo ikawalazimisha Yanga waendelee kumpa mazoezi mpaka leo tunapomzungumzia ameweza kutengeneza uwiano ulio sahihi. Kwa hiyo anakuofa kwenye kushambulia, lakini anakuofa kwenye ulinzi, manake pale tayari ameingia amesema kwa namba. Kwa hiyo Baleke naye anatakiwa aongeze mazoezi ili aweze kuwa msaada kwenye Simba, sio tu kwenye kushambulia, lakini pia timu ikiwa ina mpira awe ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuongeza namba na kupunguza magapi kwa katikati ya kuweza kushambuliwa.
Hakika ameweza, hakika amefanya kazi yake na amekuwa ni mfungaji wa kwanza, I mean mshambuliaji wa kwanza kutupia bao pale. Hatua nzima makundi Raja hajafungwa pale katika uwanja wake. Tumalizie na Onyango. Mambo yamekuwa mengi bana. Onyango, umri na nini, kachomesha, penalti hivi na hivi. Performance ya Onyango, unamwona Onyango anatamani kufanya kitu lakini kama mwili unamkataa hivi.
Mimi kidogo nina mtazamo wa tofauti na Watanzania wengi pengine au na mashabiki wengi. Mimi Onyango namuona ni beki bora, ni beki mzuri sana, lakini anacheza na watu wa namna gani waliomzunguka? Hiko ndio kitu cha kukizungumzia. Kwa nini wakati mwingi anatokea mazingira ya one against one kwenye timu? Kwa nini muda mwingi sana yanatokea mazingira ambayo ni one against one ambayo yeye inafika hatua anashindwa kuamua, anafanya obstruction, anafanya foul, inakwenda kwenye penalty.
Kwa nini yatokee mazingira hayo? Tuangalie kwanza hapo. Kwa utagundua kwamba kuna shida iko sehemu lakini haionekani kwenye timu. Lakini tunamlaumu Onyango kwa sababu yeye ndo anayetumwa kwa majukumu mengi na Inonga ni kama ni sweeper anakwenda kumalizia. Kwa sababu mipira yote ambayo ya kutuma yeye ndo anakuwa anatumwa aweze kwenda. Ndio maana leo hii ni rahisi kuweza kuona makosa yake, kwa sababu muda mwingi inapotokea mazingira kwenda kutafuta mpira, kwenda kukaba, kwenda kufanya tackling, utamwona mara nyingi yuko yeye. Nafikiri bado Simba ina shida kwenye eneo la katikati. Bado Simba ukuta wake ni rahisi kuweza kufikika, yani wanafika kwa urahisi zaidi kwenye eneo la mwisho, kitu ambacho kinapelekea walinzi kufanya makosa wakati mwingine ambayo yanakuwa hayana namna. Kufanya makosa ambayo yanafanyika yale, ukiangalia katika mazingira yale ni makosa ya kawaida ya kimchezo ambayo yanaweza katokea, na yeye anakuwa anafanya kwa maana kutaka kuisaidia timu, lakini kuna wakati unakutana na watu ambao wana mbinu nyingi zaidi na uwezo wa kuweza kutumia makosa yako wakaweza kujinufaisha. Kwa hiyo binafsi nafikiri makosa anayofanya ni makosa ya kawaida ya kiulinzi, lakini yanatokea mara nyingi kwa sababu kuna sehemu panavuja kwenye sehemu ya katikati ambako wanapelekea wakati mwingi wao waweze kukutana mazingira ya kuweza kushambuliwa, na ndiko pale sasa kuna wakati utaokoa, utaonekana shujaa, kuna wakati utakosea, watakuona sio shujaa na kuanza kusema. Kama jana sehemu ya katikati wangeweza kukua sealed, wangeweza kujua mazingira yale, maana yake zile pasi mpenyezo, zile pasi za juu zisingeweza kupatikana na Yanga ingeweza kuweza kuwa vizuri. Leo tunazungumzia, angalia kufanya kwenye klabu ya Yanga, unaweza kuona labda wakina Dickson Job, wakina Mwamnyeto, wakina Baka wamekuwa kwa bora zaidi, lakini waangalie juu wanazungukwa na watu wa namna gani. Je, ni mazingira mangapi umeweza kuona Mwamnyeto akienda one against one akiwa mtu wa mwisho? Ni ngumu kuweza kukuta mazingira hayo. Kazi nyingi sasa zinakuwa zinafanywa na Aucho, zitafanywa na Bangala, wataokoa mpira, watafanya wakina Muda, watatoa mpira. Kwa hiyo mipira ambayo wanakutana nayo walinzi, aidha ni mipira ya aerial balls ambayo ni ya kucheza, au mtu anakwenda kufanya tackling pembeni ambako hakuna madhara, unakuwa na option, lakini kutokea mazingira katikati, zile pasi za kupenyezwa hakuna. Kwa hiyo ubora wa sehemu ya kiungo wakati mwingine ndio unafanya defense iweze kuonekana ni bora au sio bora. Tulikuwa tunalaumu Manchester United katikati pale mpaka Maguire watu wanamlaumu nini, kwa sababu alikuwa analindwa na viungo gani. Lakini leo tunavyozungumzia timu ya taifa ya Uingereza, umekuwa ni shahidi kwenye World Cup, mechi zote ameweza kucheza na kuna baadhi ya mechi amechukua man of the match. Hivi tunavyozungumza PSG wanamwekea ofa. Kwa nini? Kwa sababu wamegundua kwamba ana kitu kikubwa, lakini alikuwa amezungukwa na watu namna gani. Kwa hiyo mwisho wa siku matukio yote yale yenye maamuzi yeye ndo alikuwa anakutana nayo. Yaani badala ya kazi kufanyika pengine na Casemiro, wakina Fred, ile kazi yao hawajafanya, inamlazimu yeye akaifanya hiyo kazi katika mazingira ambayo ni hatarishi, ambako pengine ukifanya kidogo tuta, ukifanya kingine hivi. Kwa nafikiri wakati mwingine tunawalaumu hao walinzi kutokana na mazingira ya sehemu ya kiungo yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo binafsi mimi unaponiambia miongoni mwa walinzi walio bora, walinzi ambao wana experience, ambao wanaanza kufanya kazi nzuri akiwa na viungo vizuri, siwezi kuacha kumzungumzia Joshua Onyango.
Asante sana. Huyu ni Dominick Salamba. Hakika umekuwa ni wakati mzuri wa kuyajua yale yote ya kimichezo ambayo ulitamani kuyajua. Mimi ni mtaalamu Jada Aziza Ali Shendo. Dominic, usiondoke na assignment yako ya mwisho. Ile hii naomba unijibu. Hii naomba unijibu. Una Onyango, una Kennedy Juma, alafu una Mama Du Watara. Moja uza, moja chezesha, moja weka bench. Hii ni jibu.
Anayeanza Onyango nitamwanzisha, Kedi atakuwa yuko benchi, Watara itabidi atamsamehe kidogo.
Watara atamsamehe kidogo kiongozi hapa. Asante sana. Mimi ni mtaalamu Jada Aziza Ali Shentembo, niite MC Jadu. Nipo na Dismas Hilary katika kamera. Ilikuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuyajua masuala yote ya kimichezo. Hii ni Vimba Media, usisahau tu kusubscribe, ukilike na ukacomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time, bye bye kwa sasa.